All the time, God is good and that is nature.
God is good.
Wow. So mi namshukuru Mungu kwa pia vile tumeendelea, namshukuru Mungu pia namwambia ni asanti. Kwa hivyo ningependa pia kuwashukuru waliotutangulia, nawashukuru nawaambia ni asanti. Kwa hivyo I want even to appreciate ama nimpe shukurani zangu pia kwa spiritual authority, pia kwa yule ambaye ametuongoza, our vision bearer, nampa shukurani zangu pia kwa kushikilia imani na kuweza kushikilia pia hii vision ya kwamba tunaenda mbali. Namshukuru pia kwa wale pia to my fellow pastors mahala hapa, pia to my fellow members, na nawashukuru pia, nawapenda zaidi na zaidi. Kwa hivyo mi namshukuru Mungu pia kwa kunipea hii fursa ya kuweza kusimama pia mbele zenyu ili niweze kuwapa neno. Kama vile nasema ya kwamba sisi hatutakuwa wachungaji wa kawaida. Wakati nilikuwa ule mkutano ulikuwa mahali pale, niliona stadium imejaa na nikaona watu wamejaa. Kwa hivyo tunaenda kuhubiria watu ama tunaenda kuhubiria watu wengi. Kwa hivyo hatuhubiria tu watu wadogo, ama sisi si wachungaji wa Kenya peke yake, ambao tunaenda kuhubiria watu wa mataifa, tunaenda mbali. Kwa hivyo usijidunishe, usijione ukiwa duni, kwa maana Mungu ako na mipango. Na ndio neno la Jeremiah 29:11 inasema aje ya kwamba for I know the plans. Kwa hivyo si hana mpango moja, ako na mipango mingi. Kwa hivyo Mungu wetu ako na mipango mingi na ako na mawazo mingi juu yetu. Kwa hivyo tunaenda mbali, na kwa hivyo sisi ni watumishi wakubwa na ni watumishi ambao tutakuwa tumebeba pia upako, tutakuwa tumebeba yani nguvu mingi ambazo zisizo za kawaida, kwa maana Mungu ako upande wetu. Kwa hivyo siku ya leo nataka kuongelea juu ya mwito ama juu ya zile misingi ambazo zinajenga mwito wa kweli. Kwa hivyo mwito si wewe unachagua, ama mwito si wewe tunaamka siku moja unasema mimi nataka kuwa apostle, mimi nataka kuwa prophet, mimi nataka kuwa pastor. Hapana, mwito wa kweli unatokanga kwa Mungu. Lakini siku ya leo tunaona watu wanajiita ati mtu amepokea tu mtu tu amejua kuhubiri, sasa ameanza sasa kwenda kuhubiri, lakini mwito wa kweli unatokana kwa Mungu. Kwa hivyo a genuine call isn't something that you choose. It is a genuine call comes from God. Kwa hivyo my topic, the five basic requirements of a genuine call. The five basic requirements of a genuine call. Ama mahitaji tano ya misingi ya wito wa ukweli. The five basic requirements of a genuine call. Kwa hivyo kuna mahitaji ama kuna misingi tano ambao wito wa kweli ambao unajengwa ama kuna zile bidhaa ambazo zinajenga wito wa ukweli. Kwa hivyo wito wa kweli si kitu ulichagua, hapana, ni Mungu anachagua. Kwa hivyo mwito unatoka kwa Mungu, sio ati unaamka siku moja ama ambition yako ama desire yako unataka kuwa mhubiri. Wito wa kweli hata tutaangalia katika maandiko, wale wote ambao Mungu aliwatumia aliwaita, hawakujiita mahali pale. Kwa hivyo a genuine call is not waking up. Kwa hivyo a genuine call ama wito wa kweli si ile ati unaamka siku moja tunasema unataka kuwa mhubiri, unataka kuwa apostle, kwa maana kila title ujue iko na gharama yake, ama kila title kuna zile vita ambazo utapigana. Kwa hivyo usione atumejiita apostle udhani ati it is a walk in the park ama tu ni kutembea kwa urahisi. Hapana, hiyo title inakujanga na gharama yake ama inakujanga na mapito yake. Kwa hivyo wengi wanataka title ama wengi wanataka mwito ama wengi wanataka kuitwa apostle, lakini hawajui ile gharama ama hawajui zile vita ambazo zinatokana mahali pale. Ukiangalia katika 2 Timothy 1:11 to 12 inasema aje? Huyu ni Paulo, to which I was appointed a preacher, an apostle, and a teacher of the Gentiles. For this reason I also suffer this. Kwa hivyo hapa kwa hivyo mchungaji anasema kwamba kwa ajili nilichaguliwa kuwa mhubiri, nilichaguliwa kuwa mtume, nilichaguliwa pia kuwa mwalimu, lakini nilivumilia haya yote. Kwa hivyo kila mwito iko na gharama yake, ama kila mwito kuna zile vita ambazo unazopitia. Kwa hivyo usifurahi sana kwa maana unaitwa pastor, unaitwa apostle, ama unaitwa jina ingine ama evangelist, jua kwamba hiyo title inakuja na uzito wake, ama inakuja na gharama yake, ama inakuja na vita zake. Kwa hivyo John 15:16 inasemaje? You did not choose me, but I choose you and appointed you that you should go and bear fruit. Kwa hivyo hii inaonyesha kwamba wito hauanzi na mwanadamu, wito unaanza na Mungu wakati amekuita. Kwa hivyo kabla pia hujazaliwa, kabla Mungu pia kabla pia wazazi hawakujua pale utatoka, Mungu alikuwa na mpango juu yako, ama Mungu alikuwa ashakuchagua ya kwamba utakuwa mchungaji wangu. Kwa hivyo neno linasema kwamba you did not choose me but I choose. Kwa hivyo si mimi nilichagua, bali ni wewe ulichagua. Kwa hivyo wito wa kweli ni Mungu anakuchagua na si wewe kujichagua mahali pale. Na Jeremiah 1:5, hii ni verse ambayo tumekuwa common now, inasema before I formed you in the womb I knew you, before you were born I sanctified you, I ordained you, I ordained you as a prophet of the nation. Kwa hivyo a genuine call iko na viwango vitatu ama iko na three dimension. Number one dimension ya kwamba you are known. Mungu alikujua, au kujiita wewe mwenyewe, ni Mungu alikuita, ni Mungu alijua kwamba huyu atakuwa mtumishi wangu, ni Mungu alijua kwamba huyu atakuwa apostle wangu. Kwa hivyo lakini siku ya leo mtu anajiongoza, mtu anajipea title, anajiongoza, lakini unapata attacks mahali pale, kwa maana umejiita na si Mungu amekuita. Kwa hivyo kama umejiita, heaven haitakubaka ama Roho wa Mungu hatakuwa pamoja na, kwa maana hiyo ni ambition yako. Ama dimension number 2, you are sanctified. A genuine called person must pass through the process of sanctification. Kwa hivyo wito wa kweli, kama Mungu amekuita, lazima kukuwe na process ya sanctification, purification and refine. Lazima kukuwe na hii process, either uende wapi ama uende wapi, hii process lazima itakuwa. Hata ukiangalia wale wachungaji Mungu aliwaita, hata siku ya leo wamekuwa na matestimony, wanapatiana zile hadithi walikuwa nazo pale jangwani, zile hadithi walikuwa nazo, zile mambo walipitia. Lazima kukuwe na hii process of sanctification. Na ndio Jeremiah anasema ya kwamba before I formed you in the womb I knew you, I knew you were born, I sanctified you. Kwa hivyo alisafishwa, alielekezwa katika hiyo process. The third dimension of a genuine call, you are ordained. Kwa hivyo ulichaguliwa ama ulimwagiliwa mafuta. Kwa hivyo haukujiongoza, ni Mungu ndio alikumwagilia mafuta. Kwa hivyo many are called but few fulfill this call. Kwa hivyo wengi wameitwa lakini ni wachache ambao wameweza kutimiza ama wameweza kutimiza mwito huu wa Mungu. Kwa maana kuna requirements ama kuna zile mambo ambazo unapaswa kuwa nazo ili kuna zile bidhaa ambazo zinafaa kujengwa kwa mwito wa ukweli. Kwa hivyo calling is free but fulfillment is cost. Kwa hivyo kuitwa ni bure, lakini kubeba uzito ama kulipa gharama ya hiyo mwito lazima utang'ang'ana ama lazima utapitia mambo makubwa. Ukiangalia Moses was called in one day but was prepared for 40 days. Kwa hivyo Musa aliitwa, hakujiita, aliitwa kwa siku moja lakini aliandaliwa kwa siku 40. Yusufu alipokea pale ama aliota yaani akiwa mtu mkubwa, lakini ilichukua 13 years to be fulfilled. Tunaona aliweza kulipa gharama ama aliweza ama he paid the cost of that calling to be a governor ama to enter to the mountain of governance. Number 3 tunao pia ni David. David was anointed but it took years for him to become a king. Kwa hivyo Mungu huwa anaandaa kila chombo ambacho Mungu huwa anakitumia, lazima kwanza akiandae kwa ajili ya ile assignment ama kwa ajili ya ile kazi ambayo iliyo mbele. Amen. Kwa hivyo unaweza jiita pia majina makubwa, unaweza jiita majina makubwa, ujiite Major One, ujiite Senior Prophet, ujiite sijui yaani kuna hii majina watu wanajiita makubwa makubwa, sijui the Oracle, mambo kama hiyo, lakini hiyo ni bure. Hiyo ni bure mpendwa, hiyo ni bure mchungaji. Kama una Mungu, kama una wito wa Mungu, kama hujaitwa na Mungu, hiyo itakuwa bure. Yes, utaanzisha kanisa, huduma utaanza mahali pale, lakini kudumisha hiyo kanisa itakuwa kazi ya Mungu. Na ndio maana wengi wameanzisha kanisa, baadaye wakikaka wanavunja kanisa, wanabomoa kanisa. Kwa maana nilisema ministry is a battlefield and not a fanfare. Kwa hivyo huduma ni vita. Kwa hivyo usione mtu ati mchungaji amesimama hapa mahali pale udhani atalifika mahali pale. Hapana, kuna mambo alipitia ama kuna gharama ambayo alilipa akaweza kupitia. Kwa hivyo a genuine call will change. Kwa hivyo pia kama umeitwa na Mungu, lazima maisha yako itabadilika. Lakini kama hujaitwa na Mungu, wewe utaishi ile tu maisha mahali pale. So today wacha tuangalie 5 basic requirements of a genuine call. Wacha tuangalie mambo matano ama mahitaji matano ambayo inahitajika kwa wito wa kweli. Kwa hivyo number 1 requirement, divine encounter with God. Lazima ukutane na Mungu. Kwa hivyo kukutana na Mungu ni aje?
Unapatana naye kupitia dreams, anakupa mwelekeo kupitia kwa vision, anakupa pia maelekeo pia kupitia kwa unabii. Labda umepokea unabii kwamba wewe utakuwa mtumishi wangu. Jambo la kwanza, divine encounter with God. Hii ndio requirement number 1. Wito wa ukweli unaanza na encounter. Kwa hivyo kuitwa ama mwito wewe katika huduma unaanza na encounter, lazima upatane na Mungu wako. Ukiangalia Musa alipatana na Mungu pale kichakani wakati ilikuwa inawaka moto. Ukiangalia wale wote waliitwa, akina Abrahamu aliambiwa toka kwa babako. Kwa hivyo ali encounter Mungu ama alipatana na Mungu pale pale. Kwa hivyo unaweza jua kuhubiri. Kwa hivyo saa zingine unaweza jua kuhubiri, unaona kwamba sasa mimi siwacha ni mimi niende nihubiri, lakini kama hujapata encounter na Mungu, wacha nikwambie hiyo wito hautakaa, ama hiyo ministry nikwambie haitakaa mpaka upatane na Mungu, Mungu akupe mwelekeo. Kwa hivyo mimi ni example, ama mimi wacha nipeane testimony yangu. Wakati ilikuwa 2019, nilikuwa usingizini na nikaota ndoto nilikuwa kanisani. Ilikuwa tu kanisa ya mabati, na nilikuwa pale mbele na kulikuwa na wazee mahali pale, kulikuwa na wamama mahali pale. Kwa hivyo nikaona nimemwagiliwa mafuta, na wakati nimemwagiliwa mafuta nikaanguka mahali pale, na kando kulikuwa na watu wawili, lakini ilikuwa maroho, nikaona nimeichapa ngoto. Kwa hivyo hii maroho ilikuwa inazuia mwito. Kwa hivyo lazima ukutane na Mungu, lazima Mungu akupe mwelekeo kupitia kwa maono, kupitia kwa ndoto, labda kuonyesha wewe ni mhubiri ukihubiri katika stadium. Jambo la kwanza ama requirement number 1, you must have divine encounter with God. Acts 19, na Acts 9:3. Matendo ya Mitume 9:3 inasemaje? As he journeyed, he came near Damascus, and suddenly a light shone around him from heaven. Then he fell to the ground and heard a voice saying, Saul, Saul, why are you persecuting? Kwa hivyo tunaona hii encounter ama hii kukutana na Mungu kulibadilisha Saul kuwa apostle ama kuwa mtume Paulo. Kwa hivyo ministry isn't born from ambition or desire. Kwa hivyo huduma haijengwi ama haipatwi kwa ajili ya wewe unataka kuwa mhubiri ama ambition. Inajengwa kwa wewe kupata encounter na Mungu. Kwa hivyo bila encounter ministry itakuwa biashara. Kwa hivyo bila encounter ama bila kukutana na Mungu ama bila Mungu wewe kukutana na Mungu na kukupa mwelekeo, itakuwa tu dini ama itakuwa tu biashara. Kwa maana Roho wa Mungu hayuko pamoja na Roho wa Mungu ndio ana sustain ministry ama anadumisha huduma mahali pale. Kwa hivyo pia encounter, ujue hiyo huduma haitakaa. Kwa hivyo kama bila Roho Mtakatifu hiyo huduma haiwezi kaa. Amen. Kwa hivyo the disciples of Jesus didn't find Jesus, Jesus found them and called them. Kwa hivyo tuna pia wanafunzi wa Yesu, si wao hawakutafuta Yesu, ni Yesu aliwatafuta na akaweza kuwachagua mahali pale. Pia tunaona Paulo alipatana na Yesu mahali, alipatana na mwangaza, na ndani ule mwangaza kulikuwa na sauti, na sauti ikaweza kunena mahali pale na akaitwa mahali pale. Kwa hivyo if God has called you, why is divine encounter important? Kwa nini divine encounter ama kukutana na Mungu kuna umuhimu sana? Number one, you don't need to convince people. Kwa hivyo hauhitaji hata kuambia watu ati wewe ni mchungaji. Hapana. Kama ulipatana na Mungu na Mungu akakwambia utakuwa mchungaji, hauhitaji ati tena ati kujiprove ama kujipendekeza kwa watu ama kuconvince watu ati wewe ati ni mhubiri. Kama umepatana na Mungu hauhitaji. Number 2, you receive clarity ama direction. Kwa hivyo wakati umekuwa na divine encounter na Mungu, una receive clarity ama direction ya kwamba sasa unajua ule mwelekeo. Kwa hivyo hautaanza kujiuliza ni Mungu uliniita ama ni mimi nilijiita. Kwa hivyo hautakuwa na hiyo, kwa maana kama ulipatana na Mungu sasa utajua kwamba Mungu anataka hii direction ama anataka nienende katika hii direction. Kwa hivyo hautakuwa na ile hali ya kujiuliza ni mimi nijiliita ama ni uliniita. Requirement number 2, kuna kuanga na divine separation and consecration. Kuna kuanga na kutengwa na kuwekwa wakfu ama kutakaswa. Kwa hivyo process, kwa hivyo requirement number 2, lazima kukuwe na ile hali ya separation. Lazima utatengwa na watu, lazima utatengwa na marafiki, lazima utatengwa na watu wenyu, kwa maana Mungu hataki uharibu ile mwito ama Mungu hataki uharibu kile kilicho ndani mwako. Kwa hivyo God separates you before you. Kwa hivyo Mungu anakutenga kabla hajakuandaa, na ndio maana tuko na ile isolation period. Mtu amewekwa kwa nyumba ama mtu amewekwa mahali fulani mpaka agoje Mungu. Na kwa hivyo wakati katika ile isolation period ama separation, ni kuandaliwa unaandaliwa, ni kuoshwa unaoshwa, ni kung'olewa unang'olewa, ile mambo ambayo ulikuwa nao hapo awali inang'olewa ndani mwako. Ukiangalia Galatians 1:15-17.
Tunaona after Paul alipatana na ile mwangaza pale Damascus, hakuelekea ministry mara moja, hapana. Alielekezwa kule Arabia. Ukiangalia Galatians 1:15 to 17 nasema, "But when it pleased God, who separated me from my mother's womb and called me through his grace to reveal his son in me, that I might preach him among the Gentiles, I did not immediately confer with flesh and blood, nor did I go up to Jerusalem to those who were apostles before me, but I went to Arabia and returned again to Damascus. Then after 3 years," tunaona after miaka 3, "I went up to Jerusalem to see Peter and remained with him for 15 years." Kwa hivyo tunaona pia Paul after miaka 3 baada ya kwenda pale consecration, kuseparatiwa, kwa maana hakuenda kuhubiri hata mara moja ama kukutana na wale mitume ambao Yesu alikuwa ametengeneza. Alienda Arabia kwanza kwa miaka 3, akaseparatiwa mahali pale, alikuwa anaenda kutengwa, kutayarishwa na kurekebishwa na ili aweze kuoshwa kwa ajili ile kusudi Mungu alikuwa ameendelea ameweka mbele. Kwa hivyo separation ama kutengwa ni wakati Mungu ambapo anakutoa mambo ya kidunia, anakutoa yani kuna ile mambo ambayo Mungu wakati separation inafanyika, Mungu anakutoa ile mambo ya kidunia, zile mambo ambayo ulikuwa unafanya hapo awali, kama ni pride, ile mambo ya kujinajinsi, ile mambo ya usherati, hiyo ndio mambo Mungu kwanza anaendaka separation, kwanza anakutoa, kwa maana wewe ni a new creation, kama ni mtu mpya. Kwa hivyo hauwezi tumika kama bado una jina jinsi, hawezi tumika kama bado uko na mambo ya kidunia. Lazima Mungu akutengeneze, lazima Mungu akuseparate. Pia saa zingine unapata Mungu amekutenga na marafiki, lakini si kukuchukia na kuchukia, hapana, ni kukutengeneza na kutengeneza. Na ndio hapo unaona watu wanasema ati wewe sijui hata unajifanya, lakini jua kwamba ni Mungu anakuandaa ama ni Mungu anakutengeneza mahali pale. Kwa hivyo consecration ni nini? Ni kuwekwa wakfu ama ni kutakaswa. Kwa hivyo kuna ile hali pia ya kutakaswa, lazima Mungu akutakase. Hawezi tumika na bado uko na mambo yako. Lazima Mungu akutakase kwanza na akutengeneze mahali pale. Kwa hivyo Mungu hawezi kutumia kama bado uko na distractions. Kwa hivyo Mungu lazima akutoe mambo ya kidunia. Hiyo mambo ambayo ulikuwa unafuatana nayo ya kidunia lazima akutoe mahali pale. Kwa hivyo tunaona pia Yusufu aliweza kutenganishwa na mandugu zake, akawekwa pale prison mahali pale ili aandaliwe. Tunaona Daudi alielekezwa pia jangwani, alielekezwa pia pale mapango kuendelea kutayarishwa mahali pale. Musa alielekezwa pale jangwani kutolewa mambo ya Kimisri, ama ile mambo alikuwa nayo ya Kimisri aweze kutolewa. Kwa hivyo wana Israeli pia walitenganishwa na mataifa, wakaelekezwa katika pale jangwani kutayarishwa kwa ajili ya ile ahadi ambayo Mungu alikuwa ame. Kwa hivyo jambo la pili, lazima Mungu akutayarishe, lazima Mungu akuweke wakfu, lazima Mungu akutenganishe na mambo ambayo haiwezi pelekana na yeye katika mwito wako. This period that God has isolated you and concentrated you, he removes wrong friends. Kwa hivyo hapa anakutenganisha na wale marafiki ambao ulikuwa pamoja na wao, wale ambao walikuwa wanakuongoza katika mambo ambayo ni ya kidunia. Number 2, wrong character and tabia. Lazima akutoe hizo tabia, hizo mienendo chafu chafu, mienendo ambayo haipelekani na Mungu, kwa maana Mungu wetu ni mtakatifu, na kwa hivyo akitaka kutumia lazima akusafishe. Number 3, wrong desire, sio matamanio ambayo ulikuwa nao, matamanio chafu chafu lazima ang'oe ndani mwako, lazima pia ang'oe wrong lifestyle. Kwa hivyo hiyo lifestyle ama hiyo maisha ambayo ulikuwa unakaa lazima kwanza aing'oe, ama lazima kwanza imalize akitaka kutumia. 2 Timothy 2:21 inasema aje? "If a man therefore purges himself, he shall be a vessel unto honor, sanctified and ready for the master's use." Kwa hivyo if a man therefore purges himself, kwa hivyo kama Mungu amekuita lazima akuoshe ili utumike, ili ukuwe ready for the masters, ama ili akutumie mahali. Kwa hivyo Timothy said, if you cleanse yourself, God will deal with. Kwa hivyo ukijiosha na ukijitakasa, Mungu anang'oa kile ambacho kilicho ndani mwako, kile ambacho kinazuia usitumike, kama kile ambacho kinazuia ama kitafanya uharibu hatima yako. Hiyo ndio Timothy anasema kwamba ng'oa ndani mwako na ili ukuwe tayari kutumika na Mungu. Kwa hivyo wakati Kwa hivyo wakfu unakufanya utumike. Kwa hivyo wakfu ama consecration. Kwa hivyo Mungu wetu, nimesema Mungu wetu ni Mungu mtakatifu, na kwa hivyo anataka utakatifu. Utakatifu sana sana ndio main agenda yake. Kwa hivyo lazima wakfu ndio unakufanya utumike, ama consecration ndio inafanya Mungu akutumike. Kwa hivyo gift doesn't call. Kwa hivyo karama ama hizo ishara na miujiza ambazo unazozitenda hazita kuqualify wewe kutumika, lakini anataka wakfu ama anataka utakaso sana sana. Kwa hivyo consecration ama utakaso ni kusema nini? God, maisha yangu sio yangu tena. Kwa hivyo wakati kuna hii hali ya kwamba Mungu, sasa mimi maisha yangu, wacha mapenzi yako itendeke, maisha yangu si yangu tena, wewe ndio unafaa utawale, mipango yangu si mipango yangu tena, wewe ndio unatawala. Kwa hivyo wakati Mungu amekuelekeza katika consecration, sasa uko katika sheria, kwa hivyo haujiongozi mahali hapa. Sasa wewe ni mtu ambaye uko chini ya sheria, ndio Mungu anakuongoza mahali hapa, na ndio Mungu anataka. Mungu anataka obedience, Mungu anataka consecration, yani holiness. Mungu anataka yani a humble heart ndio uweze kutumika mahali pale. Kwa hivyo Mungu hutumia chombo ambacho hakina ubinafsi. Kwa hivyo kama huna self, ile mambo ya kujipenda, ile mambo ya binafsi, Mungu anataka hicho chombo. Requirement number 3, training and wilderness process. Hii lazima ikue training and wilderness, lazima kukue na kupitishwa jangwani, lazima. Kwa hivyo the law of the process ama sheria ambayo mbinguni inajua, lazima upitishiwe. Lazima, kama Yesu pia alipitishiwa, ni nani wewe usipitishiwe? Yesu alipitishiwa katika hii process. Kwa hivyo lazima hata wewe upitishiwe katika hii process. Kwa hivyo this is the law that heaven made. Kwa hivyo hii ndio sheria ambayo pia mbingu ilitengeneza. Lazima kukuwe na wilderness, lazima kukuwe na training process. Kwa hivyo a process of refining, preparation and plucking for what is not to be worthy. Kwa hivyo unaelekezwa katika hii process ya kuchomwa chomwa, ya kutakaswa, ya kung'olewa kile ambacho hakistahili ndani mwako. Na Hebrews 12:6 nasemaje? For whom the Lord loves, he disciplines and he scourges every son whom he is. Kwa hivyo Mungu akikupenda lazima atakudiscipline. Mungu akikupenda lazima atakunyorosha. Na kwa hivyo kwa nini anakunyorosha? Si ati anakuchukia, hapana. Kwa hataki ucompromise, hataki ati ukifika katika mwito wako kama bado ulikuwa na ile tabia ya pride ati bado uendelee na, hapana. Mungu anataka moyo ambao ulionyenyekevu. Na kwa hivyo lazima akunyoroshe, lazima akutengeneze, lazima kwanza akuchape vizuri, kama vile mtoto, yani kama vile mzazi hawezi taka kuona mtoto wake akiharibika. Mungu wetu hivyo ndivyo alivyo. Kwa hivyo mzazi lazima akuchape, ndio hataki yani ucompromise future yako, hataki kuingilia katika mambo ya madawa. Hivyo ndivyo Mungu wetu alivyo. Kwa hivyo Mungu hataki ucompromise future yako, uanze kuingilia na mambo ya dhambi ama mambo ya kidogo. Kwa hivyo lazima atakuronyesha, atakunyorosha mahali pale. Kwa hivyo kama God amekuchagua na anakupenda, hata kuacha ushike yale, hapana, hata kuacha uendelee na maisha ya sin, kwa hivyo hata kuacha uendelee kuharibu calling yako, hapana. Lazima kwanza yani akunyoroshe, akutengeneze. Kwa hivyo discipline ni proof wewe ni sana. Kwa hivyo kunyoroshwa ni proof ama kunyoroshwa ni ishara kwamba sasa wewe ni mwana wa Mungu. Ukiangalia wale Bible characters walipitia hivi. Kwa hivyo kuitwa mwana wa Mungu lazima unyoroshwe, lazima utengenezwe mahali pale. Deuteronomy 8:2 inasema aje? And you shall remember that the Lord your God led you all the way these 40 years in the wilderness to humble you and to test. Kwa hivyo tunaona pia wana wa Israeli hawakuachwa nyuma, pia wao walielekezwa katika njia ka training na wilderness process, kutengenezwa mahali pale, kutayarishwa mahali pale kwa ajili ya kile ambacho Mungu alikuwa ameandika. Kwa hivyo a genuine pastor will always tell you. Kwa hivyo wakati umeona pia kwa hivyo pia ule pastor wa ukweli anakuanga pia na testimony yake ya kwamba mimi kuna mambo nilipitia, yani ukosefu nilipitia, yani uhaba, yani kwa nini anakupitisha hii mambo ya uhaba? Ndio ukifika mahali pale, yani ukuwe na hiyo knowledge ama wisdom ya kuweza kutumia pesa vizuri, ama ukuwe yani mtu wa kujua kwamba uligharamia hii, kwa hivyo hizi pesa sifai kutumia ati vile natumia ati kukunywa pombe, ati kutenda mambo ya usherati. Hapana, lazima kupitishia njia kitaka kutengeneza watumishi wote ambao wamehitimishwa. Kwa hivyo read Exodus 3. Tunaona Moses spent 40 years in the wilderness before leading Israel. Kwa hivyo hapa jangwani, kwa maana alikuwa mtu wa overconfidence, ama alikuwa mtu yani wa kujiona sana.
Wakati aliua yule Hebrew, hiyo ilikuwa inaonyeshana alikuwa na anger issues ama alikuwa na ile hali ya kujiona. Kwa hivyo lazima angetengenezwa pale jangwani kwa miaka 40, na ndio neno baadaye inasema ya kwamba hakuna nabii ambaye alikuwa mnyenyekevu kama nani? Kama Musa mahali pale. Kwa hivyo ukiangalia pia 1 Samuel 16:13 inasema after David was anointed he did not become king immediately. Kwa hivyo pia baada ya Daudi kuweza kupakwa mafuta na kuweza kuchaguliwa kama mfalme, alielekezwa katika njia mahali pale. Kwa hivyo pia wakati Mungu amekuita, yes, amekuita kuwa pastor, amekuita kuwa apostle, unadhani atakuingisha mahali pale hivyo hivyo katika kutumika, katika kumtumikia? Hapana. Unaona Daudi kwanza alielekezwa pale jangwani, pale mapango. Pia kila mtu ambaye Mungu anainua, whether ni ya kingdom financier, whether ni ya pastor, whether ni evangelist, yes, amekwambia utakuwa mtumishi, lakini lazima process uende. Luke 4:1 inasema aje? Hata Yesu, Jesus full of the Holy Spirit was led by the Spirit into the wilderness. Kwa hivyo tunaona pia Yesu alielekezwa pale wilderness ama pale jangwani kwa siku 40 kutayarishwa mahali pale, na ndio maana alikaa mpaka 30 years. Yani alikaa ndio, yani alikaa huo muda wote, huduma yake ikaenda for 3 years. Kwa hivyo if Jesus went through this process, kwa hivyo pia wewe lazima uendelee. Kama Yesu mwana wa Mungu alienda hii process, lazima pia utaenda hii process. Kama Mungu amekuita, kama wale watu Mungu ameita kwa huru, kwa ukweli na haki, hii ndio process lazima utapitia. Requirement number 4, commissioning and sending, kupewa agizo na kutumwa. Kwa hivyo commissioning ni wakati Mungu anakuauthorize officially. Kwa hivyo amekupa sasa ruhusa ya kuanza kazi. Kwa hivyo usikuwe mtu wa kujiongoza, ngoja mpaka Mungu akupe ruhusa sasa kwenda kuhubiri. Kwa maana ukijiongoza utakuwa peke yako, Roho wa Mungu atakuwa pamoja nawe. Acts 13:2 inasema aje? And as they ministered to the Lord and fasted, the Holy Spirit said, now separate to me Barnabas and Saul for the work to which I've called them. Kwa hivyo hapa tunaona pia Barnabas na Saul pia wakaweza sasa kupewa agizo kwa ajili ile kazi ambayo Mungu amewaandalia. Kwa hivyo they were called but now they were, kwa hivyo waliitwa lakini sasa ni kutumwa. Kwa hivyo many are called but few are, kwa hivyo ni wengi wameitwa lakini ni wachache ambao wametumwa. Kwa hivyo ni wachache wamegojea mpaka agizo la Mungu, ni wachache wamesikia sauti, sasa wewe enda uhubiri neno. Kwa hivyo usijiongoze, usione ati watu umejua kuhubiri sana ama umepata kwa upako ama umepata nguvu za ishara na miujiza, sasa ujione siwache mimi niende sasa nianze kutoa mapepo. Utaenda mahali pale utoa mapepo ikurudie, magonjwa ikurudie, kwa maana sasa uko peke yako, hujapewa agizo ama Mungu hajakupa ruhusa ya kuenda mahali pale. Kwa hivyo when a man is commissioned, kwa hivyo wakati umeauthoriziwa ama wakati Mungu sasa amekuambia uenende, grace itaonekana. Kwa hivyo neema, yani utakuwa ukienda unapata neema, unahubiri, watu wanajaa, haujang'ang'ana mahali pale ati kuwaita, hapana. Sasa neema imekuwa evident ama neema imeanza kujionyeshana mahali pale. Number 2, authority becomes evident. Kwa hivyo sasa mapepo itaanza pia kukujua, mtu ametumwa na Mungu. Sasa itaanza kusema kama vile ile mapepo ya Skeva ilisema, yes, Jesus we know, Paul we know, hata wewe pastor tunakujua, ama pia wewe apostle tunakujua. Kwa hivyo sasa mapepo itaanza kurecognize you wakati Mungu amekuauthorize ama wakati Mungu amekupa agizo. Na kwa hivyo when God has authorized you, kwa hivyo wakati pia Mungu amekupa agizo, atakulinda, atakupea kile ambacho unahitaji, kama ni resources unahitaji mahali pale, zitaanza kuja kwa urahisi na ataanza kukudumisha mahali pale. Matthew 3:16-17 nasema aje? When he had been baptized, Jesus came up immediately from the water, and behold, the heavens were opened to him, and he saw the Spirit of God descending like a dove and alighting upon him. And suddenly a voice came from heaven saying, this is my beloved son in whom I am well pleased. Kwa hivyo kulitendeka nini mahali pale? Mbingu ziliweza kufunguka, Roho akaweza kushuka mahali pale na sauti ikasikia. Kwa hivyo huu ulikuwa dhihirisho ya kwamba sasa Yesu, nimekupa ruhusa sasa uanzishe huduma yako. Kwa hivyo kama hujapewa agizo, kama hujapewa ruhusa ya kuenda kuanza kuhubiri, usiende, usijitoe mahali hapo. Nimesema unaweza enda upate attacks, uende ukemee mapepo, hiyo maroho ikukujie ikuattack, Na ukufe mahali pale, kwa maana shetani si mchezo. Hapana, shetani ni mbaya, yani kazi yake ni kuua, kuharibu na kuangamiza mahali pale. Number 5 requirement ndio ya mwisho, lazima ukuwe na fellowship with the Holy Spirit. Lazima ukuwe na ushirika na Roho Mtakatifu. Mwito unadumishwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo bila Roho Mtakatifu hiyo kanisa itakuwa dini. Bila Roho Mtakatifu hiyo kanisa itakuwa tu ya kawaida mahali pale. John 15:5 inasema aje? I am the vine, you are the branches. He who abides in me and who abides in me and in him bears much fruit, for without me you can do nothing. Kwa hivyo bila Mungu ama bila Yesu katika huduma, bila Roho Mtakatifu katika huduma, hauwezi peke yako. Lazima unahitaji Roho Mtakatifu, unahitaji fellowship, kwa maana Roho Mtakatifu anakupa direction, anakupa ufunuo, anakuambia kiini ya hii shida ni nini. Kiini ya hii shida ndio huduma yako isianze. Kuna family patterns, kuna generation problems mahali pale. Kiini ya hii shida ni ya kwamba babu yako alisema kwamba mahali hapa hakutainuka. Kwa hivyo unahitaji Roho Mtakatifu juu ya revelation pia akuongoze. Labda umeenda mahali pale, umeenda territory fulani ama eneo fulani, Roho wa Mungu atakwambia usiende mahali pale, mahali pale naona wameandaa ama mahali pale wamejipanga, wamesimama ili waweze kukuangamiza. Kwa hivyo unahitaji Roho Mtakatifu katika mwito wako. Kwa hivyo that call will survive if it continues with fellowship with the Holy. Kwa hivyo huo mwito utasurvive ama utaendelea wakati uko na uhusiano. Kwa maana you must continue ili kuweza kuwa na uhusiano ama mwito wako uweze kuendelezwa na Roho Mtakatifu. Lazima ukuwe mtu wa kuomba, mtu wa kusoma neno, mtu wa kutii na mtu wa kuwa na fellowship, ama mtu wa kuwa na njaa na kiu, ama an intimacy with the Spirit. Kwa hivyo fellowship is a sustaining force of your calling. Kwa hivyo uhusiano wa Roho Mtakatifu ndio ina sustain ama ndio inadumisha mwito wako. Kwa hivyo mwito unaanza na Mungu, mwito utaendelea na Mungu na mwito utadumishwa na Mungu. Luke 4:14 tunaona pia Yesu alikuwa mtu yani wa kuenda milimani, anaomba mahali pale, alikuwa anaenda yani milimani kuomba Roho Mtakatifu, kuomba a new spiritual renewal ili aweze kuendelea na huduma mahali. Kwa hivyo Jesus depended on the Kwa hivyo Yesu pia alimtegemea Roho Mtakatifu pia katika huduma yake. Kwa hivyo before even Jesus ministered, he went first to seek the Holy Spirit because he knew I cannot do this ministry without them. Kwa hivyo Yesu alijua kwamba hii huduma siwezi bila peke yangu, bila Roho Mtakatifu, bila muongozo, hii huduma itakuwa bure. Ndio maana Roho Mtakatifu aliweza kumsaidia na akaacha legacy kubwa sana, na ndio alibeba upako mingi sana. Kwa hivyo if Jesus depended on the Holy Spirit, kwa hivyo who are you not to depend on the Holy Spirit? Kwa hivyo unahitaji Roho Mtakatifu, unahitaji kuwa na ushirika na uhusiano na kuwa karibu na Roho Mtakatifu ili huu mwito uweze kuendelea. Kwa hivyo the Holy Spirit, he will guide you, he will give you direction, atakupa kiini, the root problem, atakuongoza, atakuelekeza, atakuambia huyu mtu amefungwa na hii shida, muombee. Kwa hivyo hiyo ni ufunuo. Mungu atakuongoza mahali pale, kama sisi bado tunangoja kuongozwa na Roho Mtakatifu ili tuende mahali pale ambapo Mungu amekusudi. Kwa hivyo hatuwezi jiongoza, tunaweza jiongoza ati tuanze kutafuta uwanja ama tuanze kutafuta tent, kwa maana sasa Mungu atajua, Mungu hayuko pamoja nasi. Hizo resources tutapata aje kama bado tumeachilia Roho? Kwa hivyo tunahitaji Roho wa Mungu. Nimesema Roho wa Mungu I will provide for you. Kwa hivyo atakupea zile resources ambazo unazohitaji, yeye ndio atakupea. Acts 1:8 inasema aje? Na ndio tunaona hapa mitume kabla wakati waliambiwa ya kwamba waende wagoje Roho Mtakatifu pale Yerusalemu, walienda hapo upper room, wakaenda kugojea Roho Mtakatifu mahali pale ili waanze huduma yao. Kwa hivyo Acts 1:8 inasema you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you. Kwa hivyo their ministry did not begin kwa hivyo huduma yao haikuanza hivyo hivyo. Hapana, huduma yao ilianza wakati Roho Mtakatifu alishuka na sasa wakasia kwa na nguvu, wakaenda kuanza huduma ama wakaanza kuenda kuhubiri. Kwa hivyo wito hauwezi bila ushirika na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiyo chanzo cha kila kitu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ndiyo chanzo cha mwito, ndiyo chanzo cha huduma yako. Kwa hivyo huduma yako ikiinuka ama huduma yako ikiweza kupaa juu, jua ya kwamba ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio backbone, kama vile spinal cord.
Ndio backbone, yani inashikilia, yani ndio sehemu kuu ya mwili wako. Roho Mtakatifu ndio backbone katika huduma, kwa maana huduma, kwa hivyo Roho Mtakatifu ndio anakuongoza, anakuguide, anakupa direction, anakupa ufunuo mahali pale. Kwa hivyo huduma bila Roho itakuwa kama dini. Kwa hivyo huduma bila Roho ama a religion ama a church ama a ministry without the Holy Spirit, without the fellowship of the Holy Spirit, it will become a religion. Itakuwa tu dini, itakuwa tu kanisa la kawaida mahali pale. Kwa hivyo na ndio mtumishi mmoja akasema kwamba siku hizi watu hawataki kusikia mahubiri, wamehubiriwa, wamesikia Yesu, wamesikia Yesu, wamesikia ati Yesu anaokoa. Watu sasa wamefungwa, watu wamefungwa katika magerezani, watu wameteswa, wanahitaji sasa kuokolewa, wanahitaji kuona nguvu za Mungu. Na ndio siku na ndio ukiona hata watumishi wengi, ukiangalia kama kuna mtume mmoja ambaye tu aliponya mtu wa kansa, na wakati aliponya mtu wa kansa, hiyo kanisa ilijaa. Kwa hivyo watu siku hizi wanataka kuona nguvu za Mungu ama wanataka kuona Roho Mtakatifu akiwa katika kazi. Kwa hivyo pia siri ya watumishi ambao pia wamesimama siku leo, siri ni nini? Siri ni Roho Mtakatifu. Wamekuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, wamekuwa pamoja na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ni vizuri kujichunga sana, usiachilie Roho Mtakatifu ama yani ukae mbali na yeye, kwa maana yeye ndiyo siri ya huduma yako. Kwa hivyo fellowship with the Holy Spirit, it will keep the fire burning, it will keep even the oil flowing, and it will keep even the voice of God clearer. Amen. Kwa hivyo nikimalizia niseme aje, wito wa kweli si mtu anaamua, ni God anaamua. Kwa hivyo ni God ndio anaamua huyu ni mchungaji wangu. Kwa hivyo sio watu unajiita unasema watu wanasema ni prophet. Hapana, ni Mungu anakuita. Kwa hivyo calling sio career ama kazi, calling ni assignment ya heaven. Kwa hivyo wengi wanataka title lakini hawataki hiyo pattern ama hawataki hii requirements za genuine. Kwa hivyo tunataka title, tunataka apostle, tunataka kuwa ati major one, tunataka kuwa senior prophet, lakini kuna ile pattern ambayo unafaa kufuata ili ukuwe na wito wa kweli. Kwa hivyo unaweza jiita apostle, prophet ama pastor ama hiyo mambo ingine, lakini kama God hajakuita hautakaa sana katika hiyo huduma. Kwa hivyo kama Mungu hajakuita katika hiyo huduma, ujue kwamba hautakaa katika hiyo huduma ama hautakaa katika hiyo mwito wako. Kama Mungu hajakuita, hiyo huduma itaisha na itakaa. Acha nikuambie, calling ya kweli kupitia process. Kwa hivyo calling ya kweli ama mwito wa kweli lazima kuna process. Kwa hivyo tumeona mahitaji manne. Kwa hivyo kuna mahitaji manne. Jambo la kwanza tumeona ni nini? Separation and consecration. Lazima Mungu akutenge, lazima Mungu akutakase. Tunaona akina Moses, akina Daudi, akina Yusufu, akina Abraham. Abraham kwanza aliambiwa kwamba toka kwa baba yako na uende kwa ile mji ambao nataka kukupa. Kwa hivyo alitolewa mahali pale kwa maana alijua hii familia inaabudu miungu mahali pale. Kwa hivyo akatolewa mahali pale. Number 2, lazima ukuwe na training na wilderness process. Every son of God ama ule mwana wa Mungu wa ukweli lazima upitie training, lazima upitie wilderness process. Sio lazima, na mbingu inajua hiyo. Kama Yesu alipitia, wewe ni nani usipitie? Lazima upitie. Number 3, commission and sending. Lazima God akuauthorize ama lazima God akupe ruhusa. Lazima upewe ruhusa na Mungu. Usijiongoze, kujiongoza hauna backup ama hauna Roho Mtakatifu. Utajiongoza mahali pale, utapata attacks, utapata ile magonjwa. Umeenda ukiwa sawa, unarudi kwa nyumba umelala ukiwa na magonjwa. Kwa maana ulienda kukemea mapepo kama una roho, kama Mungu, kama heaven haijakubaka. Number 4, fellowship with the Holy Spirit. Fellowship with the Holy Spirit, lazima ukuwe na Roho Mtakatifu, lazima ukuwe na uhusiano. Hii ndio backbone, hii ndio number 1 to 10 katika huduma. Calling bila Roho Mtakatifu, hiyo ni dini. Kwa hiyo kama Yesu alihitaji Roho katika kuendeleza huduma, pia unahitaji Roho katika kuendeleza huduma. Kwa hivyo nimesema Roho Mtakatifu anatuguide, anatupa direction na anatupa revelation. Kwa hivyo mbarikiwe na mkuwe na wiki njema.